Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Rakha Kadash. Heshima maradufu ni kwa wazee wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kwa kaka zangu wote wa GMS ambao mnapambana katika kona zote za dunia ili kuhakikisha ujumbe huu unafika kwa mataifa yote ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Leo tutaangalia video fupi ambayo kwenye video hii nimeelezea kuhusu mambo yanayoendelea hapa duniani, mambo mbalimbali yanayoendelea hapa duniani, hususan uhuru ambao wanawake wamepewa. Kwa somo la leo litaliita kwa kichwa kinachosema mwanamke hatakiwi kuwa huru. Mwanamke hatakiwi kuwa huru. Na naposema kuwa huru namaanisha kwamba mwanamke hatakiwi kujiamlia tu mambo yake, kwamba anaweza akajiamlia kwamba sasa naweza kufanya biashara fulani, au naweza kuvaa mavazi fulani, au naweza nikaongea bila kupewa ruhusa, au naweza nikafanya kitu chochote as long as kwamba mimi nimeamua. Mwanamke hatakiwi kupewa uhuru huo, kwa sababu mwanamke anapopewa uhuru wa kufanya mambo yake vile yeye anavyojisikia, ndipo maovu huwa yanakuja. Kwamba uharibifu ndipo unapotokea, kwa sababu wanawake mara nyingi huwa wakipewa uhuru mara nyingi wanaishia kwenye kuharibu na kuituingiza au kuingiza jamii aliyopo kwenye matatizo. So kwa kuanza tutasoma hiki kitabu cha Ecclesiasticus 25 and 24. It reads, "Of the woman came the beginning of the sin, and through her we all die." Kwa hiyo hapa hiki kitabu cha Ecclesiasticus nasema kwa Kiswahili nitatafsiri kwamba kwa kupitia mwanamke ndiyo zambi ilianza, na kwa sababu yake yeye ndiyo wote sasa ndo tunapatwa na mauti. Umeona? Ndiyo maana nikasema mwanamke hatakiwi kupewa uhuru, kwa sababu mwanamke anapopewa uhuru ndipo matatizo yanapoanzia. Mwanamke anapokuwa kiongozi, si kiongozi wa familia, si kiongozi wa kanisa, na anapojiona yeye sasa yeye kwamba anaweza kufanya chochote sawasawa na mwanaume, ndipo matatizo huwa yanapoanzia hapo. Okay? Kwenye mstari wa 25 inasema kwa Kiingereza inasema, "Give the water no passage, neither a wicked woman liberty to guard abroad." Hapa inamaanisha kwamba kama vile ambavyo hutakiwi kuyapa maji njia ya kupita, ni sawasawa na pia hivyo hivyo hutakiwi kumpa mwanamke uhuru wa kusafiri, uhuru wa kufanya kazi, sijui mara sio anakuambia sijui nafanya kazi sehemu fulani, sijui nafanya nini. Unapompa uhuru wa namna hiyo, wewe jua tu huyu mwanamke ataharibu. Okay? Mwanamke anatakiwa kudhibitiwa. Anatakiwa kudhibitiwa mavazi yake, anatakiwa kudhibitiwa shughuli anazozifanya. Huwezi kuwa na mwanamke anafanya kazi ambayo eti anatakiwa alale huko huko, au labda anasafiri anakaa miezi miwili miezi mitatu akirudi arudi. Kama una mwanamke wa namna hiyo, wewe jua tu hapo hamna kitu. Hapo hamna kitu. Mwanamke wako unatakiwa umdhibiti. Ndio maana anasema, "Of the woman came the beginning of the sin, and through her we all die.
Hii ilionekana tangu mwanzo, kipindi kile cha Adamu na Hawa. Tutaenda kusoma tuone kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3, tuone dhambi iliingiaje. Baada ya mwanamke kupewa uhuru, ndio matatizo yote yakaanzia. Nasema hichi kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza nasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliowafanya Bwana Mungu Yahawa. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Yahawa, msile matunda ya miti yote ya bustani? Umeona? Linyoka sasa hilo likamfuata mwanamke. Okay. Na huyu nyoka anayezungumziwa hapa sio nyoka kama nyoka ambavyo watu wanajua. Hili ni taifa la watu. Hili ni taifa fulani, kwa sababu kipindi kile kati ya Adamu na Hawa wanakaa bustanini katika ambayo ni nchi ya Israeli, bustani ya Eden ambayo ndio nchi ya Israeli. Umeona? Kwenye ile bustanini ambayo ndio nchi ya Israeli, pia kulikuwa na mataifa wengine kwenye nchi zingine. Kwa hiyo kulikuwa na hii taifa la tunasema ni ambao ni taifa la tunasema ambao baadaye lirudi kama Esau, au tunasema reincarnation of Esau, au mnaoita wazungu. Okay? Walikuwepo kipindi hicho. Okay? Kabla hawajarudi kama taifa la Esau. Ndo huyu ambaye anasema, ambaye ndo huyu nyoka sasa ni taifa. Unaona? Ndo ambaye alienda kuwadanganya au kumdanganya Hawa ambaye ni mwanamke kutoka taifa la Israeli. Akamwambia ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ameanza kumpeleleza. Ndio mambo anavyokuja hivyo. Mwanamke kwamba eti kwamba mmeambiwa we mwanamke huwezi kuvaa suruali. Eti mmeambiwa kwamba wazungu wanawaingizia philosophy wanawake zetu kwamba eti kwamba mmeambiwa nyinyi hamwezi kuwa sawa na wanaume. Eti kwamba nyinyi mmeambiwa kwamba sasa ni lazima mkae nyumbani. Msio mnazurura zurura labda mwende wapi na wapi. Eti kwamba mmeambiwa nyinyi hamwezi kwenda kufanya kazi za wanaume. Umeona maswali yanakuja hapo, mnaambiwa. Mstari wa pili nasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Hawa amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Umeona sasa? Linyoka anza kumwambia hapana bwana, sio kweli. Wewe unaweza kuwa sawa na mwanaume, wewe unaweza kufanya kazi kama za mwanaume, wewe unaweza kuwa sawa na mwanaume. Wewe unaweza kuwa juu ya mwanaume. Unaweza ukawa huru, unaweza ukalea watoto wako mwenyewe. Kwanza uhitaji kuolewa, mambo kama hayo. Umeona? Na kwa sababu mwanamke siku zote ni mpumbavu, anayachukua. Kwa hiyo usipomdhibiti mke wako, akaenda huko nje, anakutana na mwanaume wengine, wanaanza kumfundisha. Mwanamke alikuwa vizuri tu, anaanza huko, anaanza kumfundisha mambo mengine mengine, mara wanaanza kumfundisha biashara, si biashara hii unaweza ukafanya hivi ukafanya vile. Mwisho wa siku, baada ya muda, unaona mwanamke wako amebadilika, anaanza kuona wewe ni mjinga, kwa sababu amekutana na watu wengine wamemfundisha kuhusu mambo mengine. Mwanamke wako alikuwa labda havai suruali, unaona anaanza kuvaa suruali. Mwanamke wako alikuwa anakusalimia kwa heshima, sasa hivi akusalimii tena kwa heshima. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ulimpa mwanamke wako uhuru wa kwenda kusikiliza au kwenda kukaa na wanaume wengine huko akamfundisha mambo mengine ya kipumbavu. Na ndio maana hata Mtume Paul kwenye kitabu cha Wakorinto, kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya 14, Wakorinto 14 na 34 alizungumzia mambo hayo Kaambia kitabu cha kwanza cha Korinto sura 14 mstari wa 34 yasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Kwa hiyo mwanamke hana hata ruhusa ya kuzungumza kanisani. Mwanamke hana ruhusa ya kuzungumza kwenye muadhara wa watu. Unaona sasa hivi kuna wanawake si wanasiasa, si wachungaji wanawake. Kwa nini mwanamke hataki kuzungumza? Kwa sababu mwanamke kwanza huwa hafikiri. Mwanamke hana vision. Ataanza ukimpa mwanamke uhuru wa kuzungumza mwisho wa siku ataanza kuzungumza upumbavu. Ataanza kuzungumza vitu vya kijinga kijinga. Mstari wa 35 unaendelea anasema, nao wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani kwao. Kwa mwanamke akitaka kujifunza kitu sio anamfuata kila mwanaume, hapa imekwaje? Unashangaa mwanamke leo limetoka linaenda kwa mchungaji, sio lienda kumuuliza siku kuhusu gani, anaenda kueleza matatizo ya ndoa kwa mchungaji wake. Mara sio amemfuata mwanaume huyu, mara sio ajifanya tena rafiki na mvulana wenyewe anaita friend for benefit. Oh, huyu ni tu ni rafiki yangu wa kiume. Amemwacha mume wake kwa nyumbani anaenda kuzurura zurura na wanaume wengine. Oh, sisi tunajifunza mambo ya biashara. Hapana, Biblia inasema kama unataka kujifunza neno lolote, wewe muulize mume wako nyumbani. Maana ni mstari unaendelea anasema, nao wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Sio katika kanisa tu, ni katika sehemu zote. Yaani ni aibu. Mwanamke akianza kuzungumza hapa sasa hivi, ukianza kumpa uhuru wa kuzungumza, baada ya muda wote mnakuwa wapumbavu wote, kanisa zima, jamii nzima, yote, wote mnakuwa wapumbavu. Ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Sira tuliona, of the woman came the beginning of the sin and through her we all die because of the woman. Inaendelea, give no water passage, neither wicked woman liberty to a God abroad. Sasa atasema hapo, mbona imezungumzia wicked? Wanawake wote nowadays ni wicked. All are wicked. All are wicked women. Na ndio maana siku hizi huwezi kuzungumza chochote. Unaweza ukamkataza siku hizi mwanamke kuvaa suruali, kwamba hii ukamwambia hii ni mavazi ya kiume. Unaweza ukamkataza mwanamke sasa hivi labda kuweka njia za uzazi wa mpango, kutoa mimba, unaweza, kwa sababu all they have turned to a wicked women. Okay. So Biblia inasema give the water no passage, neither wicked woman liberty. Don't give her a liberty, uhuru to guard abroad. Okay. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu kuna hapa katikati kuna niliangalia hii taarifa ya BBC inayohusu mwanamke hapa.
Ya lake ili local leadership ya lake ilibadilika, kukakuwa na sheria yenye ilileta beach management unit.
Ambaye yeye huyu mwanamke yeye anasema kwamba alikuwa anafanya biashara ya samaki. Lakini sio kwamba kweli alikuwa anafanya biashara ya samaki, alikuwa anafanya biashara ya kujiuza. Alikuwa anafanya biashara ya kujiuza. Umeona? Ili kwamba akifika kule kwa wavuvi, wavuvi wanampa samaki. Wavuvi wanampa samaki kwa kubadilishana njia ya ngono. Lakini leo akirudi nyumbani anaonekana mwanamke shujaa, nini, mpambanaji, kumbe hamna chochote. Hakuna mwanamke mpambanaji. Mwanamke wako akienda huko ofisini, wewe jua tu anaenda kushikwa shikwa na bosi. Wafanyakazi wenzake huko wanamshikashika matako, wanamshikashika didi, wakirudi nyumbani anajifanya kwamba hakuna kitu, kwamba ametoka kazini. Lakini hamna, sisi tunafanya nao kazi wanawake. Wanawake zetu tunafanya nao kazini huko, tunaona wanavyofanya. Na unaona mimi siwezi kumruhusu mwanamke wangu sio akafanya kazi sio huko maofisini. Bosi kule linamshikashika mara mtanietanie, sasa wafanya fanyaje, ni upumbavu tu. Wewe kama unabisha bisha, lakini mambo ndio yako hivyo sasa. Kwa hiyo don't give a liberty to a woman. Mwanamke anatakiwa kudhibitiwa. Soma kitabu cha Mhubiri hapa. Mhubiri 30, kwa sababu mwanamke anaweza kawa anaenda kazini huko, yakirudi anajikuta kama wewe ndo wanajiita ma super woman, kumbe hamna kitu. Arudi nyumbani anajiona yeye ndo mwanamke mwema nini, na wewe unajisifia, kumbe hamna kitu.
Mithali ya 30, Mithali 30 fikiri mstari wa 20 nasema hivi ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu, hula akapangusa kinywa chake akasema sikufanya uovu. Mwanamke mzinifu anaenda anazini huko, akirudi kwako anajifanya yeye ndo mwanamke mwema, anakupenda mabusu mengi, kumbe hamna chochote, ni mzinifu tu huko. Anaenda huko ana bwana zake wa nje huko, wanaompa waliompa mtaji, waliompa ni ajira. Wewe umejuaje? Kuna mwanamume anaweza katoa ajira kwa mwanamke wako bila kufanya kitu chochote? Haiwezekani. Kwa hiyo mpaka hapo niseme shalom.